Hapa pembeni yangu nipo na afisa au mwajiri wa Wasafi Media, Neema Lugalata. Pole sana kwa msiba uliotokea.
Asante sana, asante sana.
Na mimi kama maisha ambayo nimeyafahamu pale ofisini, ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Dida Shaibu. Nini kitabaki kuwa kumbukumbu nzuri sana kwake?
Kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za mfanyakazi mwenzetu Dida. Kwa wakati ambao tumekuwa naye pale ofisini, Dida alikuwa ni mtu mwema sana, mwema sana. Yani ni mtu ambaye alikuwa na upendo mwingi kwa watu wote, kwa wafanyakazi wote walioko chini yetu, walioko chini, walioko juu wote. Lakini zaidi ya yote, Dida alikuwa rafiki yangu. Wakati naanza kazi pale, tulishirikiana kwa mambo mbalimbali, ikiwemo mambo ya kijamii. Kwa hiyo tumepoteza kwa kweli. Nakosa maneno ya kusema, lakini uongozi wa Wasafi Media tunasikitika sana. Tunasikitika sana.
Jipe moyo. Na wewe unadhani sasa kwa namna ambavyo utendaji wake ulikuwa, ameacha alama ipi sasa kwa watangazaji ambao wanakuwa wa karia kama yake?
Kwanza kuweka record sawa, kulingana na ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba Dida alikuwa mara zile quarter report ambazo tulikuwa tunapata mara nyingi Dida alikuwa anaonekana kwamba ni mtangazaji ambaye anasikilizwa kuliko watangazaji wote kwa Tanzania nzima kwa ujumla kwa takriban mwaka mmoja na zaidi. Kwa hiyo Dida alikuwa na ushawishi mkubwa sana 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 sana, sio kwenye taasisi yetu tu bali kwenye jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ameacha alama ambayo kwa kweli sina maneno mengi ya kusema, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, na alama yake ilikuwa ni kubwa sana kwenye taasisi, lakini pia kwenye jamii nzima ya Tanzania. Tutamkumbuka kwa mambo mengi sana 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 sana.
Asante sana.